Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha al-ahibba, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min al-bid'i wa min an-nar. Ahibba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake makubwa kutujalia na kutuwezesha kuiswali swala hii ya magharibi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema kubwa miongoni mwa neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi ambao hawakuona umuhimu wa kuhudhuria msikitini kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wakaendelea na mapumziko yao, wakaendelea na kazi zao, lakini wewe na mimi Allah ametupa taufiki ya kuweza kuidiriki swala hii ya magharibi kwa jamaa. Hii ni neema, na kwa neema hii tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, hatuna budi pia kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kubaki katika kikao hiki cha kheri, kikao ambacho tunasema mara kwa mara nafsi huwa haipendi kukaa katika vikao kama hivi, nafsi huwa haipendi. Lakini pia shaitani huwa hapendi kuwaona watu wanakaa katika vikao vya kheri kama hivi, wanapata faida, wanapata thawabu. Shaitani huwa hapendi, atamshawishi mtu aweze kuondoka, hata kama hana kazi ataondoka tu akasimame hata kule nje, waendelee kupiga stori au kuangalia mambo mengine. Lakini kukaa katika vikao kama hivi, mtu anashawishiwa na shaitani na anakuwa ni mwenye kuondoka. Kwa hiyo unapopambana na nafsi yako kaishinda, ukabaki katika vikao vya kheri kama hivi, lakini vile vile ukapambana na shaitani ukamshinda na ukabaki katika vikao vya kheri kama hivi, kwa hakika hiyo ni neema na unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hizo. Ahibba, tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu Sharhu Masailul Jahiliya, leo tutaanza almas'alatu alkhamisatu wat-tis'un, mas'ala ya 95. Na mas'ala hii na kichwa cha habari kinachosema ta'yiru rajuli binaqsi fi ghairihi, kumwaibisha mtu kwa mapungufu yaliyoko kwa mtu mwingine. Inawezekana mtu mwingine akawa na mapungufu, ukaamua kumuaibisha mtu mwingine kwa mapungufu ya mtu mwingine, au ukaamua kumuaibisha mtu kutokana na aibu na mapungufu ambayo yako katika kabila lake, kwamba bwana kabila fulani halifai kwa sababu tu kuna mtu fulani aliwahi kufanya kitu fulani, basi ukaamua kumuaibisha mtu kwa kupitia makosa na mapungufu ya mtu mwingine. Hayo ni miongoni mwa mambo ambayo ni min masaili aljahiliya, miongoni mwa mambo ya kijinga. Kila mmoja anahukumiwa kwa kile alichokifanya. Haifai kumuaibisha mtu mwingine kwa makosa ya mtu mwingine. Haifai kumuaibisha mtu mwingine kwa makosa ya kabila lake. Haifai kumuaibisha mtu kwa makosa na aibu ya ukoo wake. Jambo hilo halifai. Na mtu anapofanya namna hiyo anafanya mambo ya kijahilia, anafanya mambo ya kijinga ambayo mambo hayo yamepigwa vita na Uislamu na yamekatazwa na Uislamu. Hivyo ta'yiru rajuli bima fi ghairihi, kumuaibisha mtu kwa aibu ambazo ziko kwa mtu mwingine au kwa mapungufu ambayo yako kwa mtu mwingine. Faqala, akasema mtunzi wa kitabu hichi, faqala, akaleta hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kipande cha hadithi kinasema, a'ayyartahu bi ummihi, hivi unamuaibisha kwa sababu ya mama yake? Innaka mru'un, hakika wewe ni mtu, fika jahiliya, ndani yako wewe una mambo ya kijinga, mambo ambayo hayapendwi na Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ambayo yanapigwa vita na Uislamu. Asharhu, Sheikh Fauzan anasema hadha fi qissati Abi Dharr radhiyallahu anhu, na maneno haya ambayo ameanza nayo mtunzi wa kitabu ni maneno ambayo yalikuwa katika kisa cha Abi Dharr radhiyallahu anhu, lamma qala fi wahidin min afadil as-sahaba min as-sabiqin al-awwalin ila al-islam, pale Abu Dharr aliposema kumwambia mtu mmoja miongoni mwa masahaba waliokuwa watukufu sana miongoni mwa wale walioingia mwanzo kabisa, waliokuwa wa kwanza kuingia katika Uislamu. Mpare, mnataka angalia hiyo vurugu hapo ni nini? Abu Dharr alimwambia mtu mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, na huyu alikuwa ni katika watu wa mwanzo kabisa kuingia katika Uislamu. Qala lahu, Abu Dharr alimwambia mtu huyo, ya ibna Sauda, ewe mtoto wa mweusi, lianna ummahu sauda, kwa sababu mama yake alikuwa ni mtu mweusi. Kwa hiyo akamuita ewe mtoto wa mama mweusi, akamuita kwa jina hilo. Na Mtume yupo katika kikao hicho. Qala lahu sallallahu alayhi wasallama, Mtume akamwambia Abu Dharri, a'ayyartahu bi ummihi, hivi unamuaibisha kwa sababu ya mama yake? Innaka mru'un fika jahiliya, hakika wewe ni mtu ambaye ndani yako una mambo ya kijinga. Fata'yiru shakhsi bi shay'in laysa fihi, kumwaibisha mtu kwa jambo ambalo yeye hana. Wa innama huwa fi ghairihi, na hakika si vinginevyo jambo hilo liko kwa mtu mwingine. Au Bidanaati nasabihi, au kwa nasabu yake kuwa ni ya chini, kabila lake ni kabila la chini, ukoo wake ni ukoo wa chini, ukoo dhaifu, ukaamua kumuibisha kwa kupitia ukoo wake, ukaamua kumuibisha kwa kupitia kabila lake. Huwa min umuri aljahiliya, mambo hayo ni miongoni mwa mambo ya kijinga. Walaysa kullu man kanat fihi khaslatun min khisal aljahiliya, na si kila ambaye, walaysa kullu man kanat, na si kila yule ambaye alikuwa anayo chembe chembe miongoni mwa mambo ya kijinga, yakunu kafiran, anakuwa ni kafiri. Kwa miongoni mwa tabia ambazo walikuwa nazo watu kabla ya Uislamu, Mayahudi na Manaswara walikuwa wana tabia ya kumwaibisha mtu kwa mapungufu ya mtu mwingine, na jambo hilo alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikataza na akalikemea kwamba haifai kumwaibisha mtu kwa sababu ya makosa ya mtu mwingine, haifai kuliaibisha kabila au kuaibisha ukoo kwa makosa ya mtu mwingine, haifai. Na tumeona ushahidi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abu Dharr kwamba pale alipomuita yule bwana kwamba ewe mtoto wa mama mweusi, Mtume akamwambia kwa hakika wewe bado na mambo ya kijinga, mambo ambayo si mazuri. Kusema hivyo ni kulikemea jambo hilo na kulikataa. Kwa miongoni mwa mambo ya jahilia, miongoni mwa mambo waliokuwa nayo watu wakati wa ujinga, walikuwa na tabia za kumwaibisha mtu kwa sababu ya mapungufu ya mtu mwingine, kumwaibisha mtu kwa sababu ya aibu za mtu mwingine, na jambo hilo limekatazwa kwa hakika, na kukatazwa kwa jambo hili ni kutokana na ubaya wake. Almas'alatu sadisatu wa tis'un,